Siwa hawa Wakisu wako ni akina Didmus. Wakisu wa Uganda si ni Wabukusu? Sasa ndio tunauliza kama Didmus Barasa na gavana wetu Lusaka, mtoto wake akienda kupewa kitambulisho haambiwi akuje na nyanya yake, babu yake, shangazi yake, akuje na wazee 20 kutoka kwa kijiji yake. Kwa nini mtoto Msomali pia akienda kupewa kitambulisho aambiwe akuje na wazee 20 wa kijiji yake, akuje na mama yake, baba yake, nyanya yake, babu yake, mashangazi na nani, na ni Mkenya amezaliwa hapa Kenya? Ni haki kweli? So nimesikia wengine wakimkemea rais sababu wanataka kugawanya Wakenya kwa misingi ya ukabila. Tuwaambie siasa za ukabila Kenya zimekoma. Ama nyinyi watu wa Hamisi mnataka tuendelee na ukabila? Tukomeshe ukabila? Tuendelee na siasa ya kuunganisha Wakenya? Na ndio hao unasikia wakisikia ati rais ametembea Western amesema Msanga lile, wanaumwa. Wengine wanaambia ati mjihadhari. Na unajua ukiambia watu ati rais alitembea huko kwetu Mount Kenya akasema Muriega, tukampigia kura, wewe unataka kumaanisha watu wa Mount Kenya hawana akili. Watu wa Mount Kenya walikuwa na akili ya kupima na kuona rais ako na plan ya maendeleo yao, na ndio wakampigia kura. Na mimi nataka niwaambie jameni, ndugu zangu kutoka Western, msiuziwe uoga na hawa wa kabila na watu wa kugawanya watu. Wale wanataka tugawanye kwa misingi ya ukabila ili wajifiche na makabila yao kujitafutia yao makuu. Lakini rais na sisi wote kwa serikali ya Kenya Kwanza na hii ya broad base tumesema hatutaangalia mtu amezaliwa akiwa Mkikuyu ama Mluya ama Mjaluo, tutamuona ama Msomali, tutamuona kama mtoto wa Kenya na ni Mkenya anayestahili maendeleo kama Mkenya mwingine yoyote. Rais aendelee ama asiendelee? Rais aendelee. Na ndio ulisikia nikiwaambia msijaribu kugawanya Wakenya kwa misingi ya ukabila. Ukabila umetumiwa na wale viongozi akili ndogo ambao hawana mpango wowote wa maendeleo, wale viongozi ambao hawana sera zozote wanaweza kuuzia wananchi, wanawauzia ukabila. Hao ndio utaona wakitaka kutugawanyisha, hawa ni Wasomali, hawa ni Wakisu, hawa ni Wamaragoli, hawa ni Wajaluo, hawa ni Wakikuyu. Hao ndio viongozi ambao wanapotosha Wakenya. Mimi nataka kuwaomba ndugu zangu, tukae sote pamoja kama Wakenya. Tusikubali kugawanyishwa kwa misingi ya ukabila ama maeneo tunakotoka. The rights of every Kenyan to enjoy state services, the rights as citizens must be enjoyed by all Kenyans across the board. And therefore, what the president has done is to do away with the excessive vetting, unfair vetting of fellow Kenyans from the northern parts of Kenya who are being taken through a very painful exercise of vetting to ensure that they enjoy the same rights as any other citizen in the Republic of Kenya. Those who are pained by that endeavor by the president to make sure that every Kenyan enjoys the rights of citizenship like any other Kenyan, those who are pained, I only say sorry to them, because the president and the government of Kenya must render services to all Kenyans, whether you are of Luhya origin, Kikuyu origin, or Somali origin.